Majina naitwa Mike.
Sauti.
Kwa majina naitwa Mike na according to the government what I've seen is like okay, pande ya watu kama sisi wenye tuko kwa the lower level in financial status, unapata gava somehow vile ina impose taxes on almost everything, tunafinyiliwa sana. I remember that time when President William Samoei Ruto alikuwa anaingia, like alikuwa ana make hizo vows before akuwe president, alisema itakuwa like the process itakuwa bottom up, like ata equate the people wenye wako chini na wale wenye wako juu. But as per now, kulingana kuna comment yenye alimake like okay, hiyo part ya kusema ata reduce gas, like now anasema he never meant gas but mtungi ya gas. So we are like, what do you mean? What is the difference? Like ulisema gas, kuna difference ya gas na mtungi. Unge specify at that time tungekuwa tumeelewa, but as per now ukisema mtungi ya gas, si wenyewe tunabaki tumechanganyikiwa. Na president, just to say and to speak on the behalf of other Kenyan citizens, watu wa chini unatufinyilia sana, cause unapata kuna these some things zenye okay hatukuwa tunaweza afford at that time before stuff zianze ku hike, but as per now vile zime hike unapata inakuwa even more harder for us kupurchase some items, unaona. Na ukiendelea kuimpose hivi taxes, sisi ndo tunaumia na inatuhurt sana, cause tulikuweka kwa hiyo kiti tukijua we ni hustler kama sisi, unafaa kuelewa the hustlers, but sahii unakaa like you are not caring for us, na inatuuma sana, tunashindwa tulieka nani kwa kiti, eh.
Na hii mambo ya manyumba, labda wewe unahitaji kujengewa nyumba ama unaunga mkono hiyo bili ipitishwe, maoni yako gani?
Tushughulikie. Hii story ya manyumba, mi naweza taka kujengewa nyumba, siwezi kataa sana, cause pia ya pande ya rent kidogo na vile sahii hali iko inakuwa ni challenging.
Lakini pia bado ukijengewa kuna ile pesa utakuwa unalipa. Kwa hiyo ni kumaanisha bado umerent nyumba.
Hapo ndo tena issue inakuja, cause if unatujengea nyumba na still unatutax on that house, I make any difference na sisi wenyewe kulipa rent vile tunalipa as per now. So ku clarify things, ungetuambia, are these houses that you are building for us, are we supposed to pay for them or are you like hii project ya nyumba sijui ni isemaje, but ukicater for the hustlers, cater for them fully, si ati una cater for them halfly then still unataka walipie kitu yenye ulikuwa umewa promise, yeah.
Na maoni yako labda kwake, maoni yako kama kijana, unamwambiaje afanye nini kama nyinyi hustler vijana wadogo ambao mnatafuta ajira bado?
Mr. President, maoni yangu kwako ni sisi kama vijana hapa kwa streets tunang'ang'ana sana kumake a living na life vile una impose taxes kwa kila kitu, vile una hike like kila kitu ina hike inakuwa even more harder, na sasa hivi vile hakuna majob, tuna strain sana kupata job, na kitu yenye tunapata per day ama ile earning kidogo tunapata, unapata haikui enough, unaona, cause job yenye tunafanya unapata pia si job yenye tunaweza tegemea daily. So tungependa ucreate like more job opportunities na umake the financial status ya watu wa chini ikuwe favorable, at least pia si tuweze kujikimu kimaisha, yeah.
Out of 10 unampea ngapi?
Mr. President, now out of 10 naweza kupatia 4.
Right.
Okay, ningependa kujua kama wewe mfanyabiashara wa chini hapa katika hii maeneo ya Mtindwa, ni changamoto gani unapata katika hii serikali ya saa hii na ukilinganisha na ile serikali iliyopita? Kwa hii biashara yako hii ya kuuza nguo, kuna changamoto yoyote unazipitia?
Changamoto tunapitia kwa sababu unapata vile tukuga tunaendaga kupurchase nguo, Kwa ile serikali the previous one zilikuwa a bit cheaper than vile tuna purchase sahi, cause unapata vile stuff zime hike, kila mtu ana try vile pia yeye mwenyewe atakuwa anajiweka kwa hiyo level ya financial status yenye atakuwa anacater for everything yenye ana need, unaona? So in order pia yeye a make it kucater for those things, unapata pia yeye vitu zake lazima hike, unaona? Na watu kaa sisi tukihike, unapata customers ndo tuna chase, unaona? Cause customers wanaangalia like, okay, mi nauza manguo, so atakuwa na ile aspect ya ndachukua nguo ama ndaangalia food, ndachukua nguo ama ndaangalia fee, unaona? So inatupata watu kaa sisi wenye pia sisi tuko na watu wenye tunafaa kwa support pia, unaona? So unapata sisi pande yetu inatulalia sana. So tungependa jo Mr. President jo enyewe make things favorable hapo, tutashukuru.
Okay. Okay, kwa maoni yako unaweza eleza nini huyu CS wa tuseme Moses Kuria? Unaona yeye ndiye anasimamia kwa hii department ya manguo, mitumba kutoka ng'ambo nini. Unaweza mueleza aje wewe kama mfanyabiashara wa chini?
Honorable Sir Moses Kuria, ningependa kuambia hiyo taxation yenye una impose kwa mtumba zikikam, at least ukizimake favorable kwa watu mahustlers, let me call them hustlers cause hao ni watu wa chini. Kwa hustlers utakuwa pia umewamekia favorable cause watakuwa wananunua nguo at an affordable price, ndo pia wakienda kuuza watakuwa na hiyo price yenye wanaweza limit, ndo wasichase customers. Ndo unaona circulation ya money inatoka from the customers to us, us to them, unaona? So ndo hiyo chain isikatike, at least wakiimpose like favorable taxes, ndo hiyo pesa, ndo like hiyo price tuna purchase nayo ikuwe favorable. I'm sure hapo tutashukuru.
Okay, thank you guys for watching.